Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, tarehe 14 mwezi wa pili, mpenzi mtazamaji, wanaita siku ya Valentine Day, siku ya wapenda nao. Hii hapa mpenzi mtazamaji ya tarehe 14 mwezi wa pili mwaka 2019. Mpenzi mtazamaji, karibu katika dawati letu ili hapa zuri inapokusogezea vichwa vya habari kila siku vya magazeti ambayo yanajitokeza nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, leo Alhamisi nzuri hii hapa nikukaribishe kama ndo leo unaingia katika chaneli yako hii hapa, basi mpenzi mtazamaji, hebu fanya kitu kimoja kuweza kujiunga na chaneli yako hii hapa ili usiwe unapata taabu kila siku magazeti yanapokuwa yako hewani, basi mimi nakuwa tayari unakuwa tayari wewe unakuwa rahisi sana kuyapata. Basi kuna neno jekundu hapo limeandikwa subscribe, kama kwako lipo Kiswahili utaona limeandikwa fuatilia. Cha kufanya ni kulibonyeza tu ili hapo neno, unakuwa tayari umeshajiunga na hii hapa channel, unakuwa unapokea haya hapa magazeti kila siku asubuhi na mapema hapa hapa, mpenzi mtazamaji, na usiache kubonyeza alama ya kengele kwa sababu ndio itakuwa inakushtua wewe kwamba tayari Mkatavi niko hewani, nishakusogezea vichwa hivi hapa vya magazeti. Unapoamka tukiwasha data lako basi unakutana na kengele hii hapo inakwambia tayari magazeti yako hewani na unaanza kuenjoy taratibu, mpenzi mtazamaji, bila shaka yoyote. Na kama kawaida, naanza na gazeti hili hapa la michezo la Bingwa, wanakuambia Wenger amnyamazisha Sanchez. Unaona, anakuambia kocha PSG kesi na Man United haijaisha. Anakuambia Simba hawapoi, anakuambia waahirisha sherehe za kuifunga Al Ahly kisa wanajangwani. Wanakuambia Aussems awapigisha tizi wachezaji wake juani, asema kuifunga Yanga ni dili kuliko Waarabu. Anakuambia Zahera soka ni 1 + 1 sawa sawa na 2. Anakuambia kisa Simba Jemosi Kakolanya apiga simu Yanga. Anakuambia Godzilla alivyofia mikononi mwa dada yake. Anakuambia Ninja nitafia uwanjani. Hapa kula sahani moja na Okwi, huyo ni Kagere pamoja na Boko. Haya, ukurasa wa nyuma gazeti la Bingwa anakuambia makocha 7 wanaotajwa kuvaa viatu vya Sarri. Anakuambia Inter Milani ya mvua unahodha Icardi. Pia anakuambia Kanda AS Roma apagawa kisa rekodi yake UEFA. Anakuambia mambo bado Tuchel adai PSG haijamaliza kazi. Hazard anogewa na Sarri ba Chelsea. Haya, gazeti la michezo la nani Bingwa ndio linakuambia hivyo. Sasa twende katika gazeti nyingine hili hapa la Hard News sasa la Jiji. La Jiji anakuambia Mtanzania anaswa Indonesia na dawa za kulevya. Anakuambia Lugola ampa mtihani Lissu. Anakuambia amtaka arejee na dereva wake nchini, amwahidi kumpa ulinzi kama raia wengine. Ukurasa wa 3 unaweza kuikuta hii hapo habari. Anakuambia mkurugenzi afisa utumishi kizimbani kwa kesi ya kuhujumu uchumi. Anakuambia Umi, hakuna daktari aliyezuiwa kutoa rufaa kwa wagonjwa kutibiwa nje. Anakuambia chanzo ajali ya Mwigulu cha tajwa. Ukurasa wa 2 unaweza kuikuta hiyo habari katika gazeti hili hapa la Jiji. Na habari picha hapa inaonekana Mwigulu Nchemba akipata salamu kutoka kwa viongozi mbalimbali ambao wamekwenda kumjulia hali. Haya, fahari yetu wenyewe wanakuambia kwamba serikali ya kunjua makucha kwa Lissu yamtaka arejee nchini kutoa ushahidi, yaatilia shaka maelezo ya dereva wake. Anakuambia Mwigulu apata ajali ya gari alazwa. Pia anakuambia polisi wafumbia macho wabakaji Kilimanjaro, ukurasa wa 3. Na habari picha hapo anakuambia naibu waziri ofisi ya makamu wa rais muungano mazingira Musa Simba akimjulia hali mbunge wa Iramba Magharibi Mwigulu Nchemba alipolazwa hospitali ya Benjamin Mkapa jijini Dodoma jana. Ukurasa wa nyuma wanakuambia wakati Yanga ikiendelea kujifua Morogoro, Simba ya komana jiji, Azam Prison nani kuibuka na pointi 3 leo. Wanakuambia Kimpembe Mbappe waizamisha Man United. Gazeti la Jiji ukurasa wake wa nyuma wenyewe wanakuambia Zahera kiwango bora cha Simba akitutish. Anakuambia Azam Prison kuoneshana ubabe leo. Haya, hapa chini wanakuambia hatima kundi D Mabingwa Afrika bado kitendawili, ukurasa wa 20. Tuingie katika gazeti la Jamvi la Habari. Jamvi la Habari wanakuambia makuwadi wa mabeberu waja kivingine. Anakuambia waanza mikakati ya kuchafua amani ya nchi kwa kuhamasisha vurugu kwa kigezo cha demokrasia. Anakuambia lengo ni kumkwamisha Rais Magufuli kuwatumikia Watanzania. Anakuambia kutangaza maandamano hivi karibuni na kufanya mikutano ya kisiasa. Hapa anakuambia wataka ionekane nchi haitawaliki na wao walipwe ajira na mabeberu. Ya chini kidogo hapa anakuambia TMA ya wafunda wanahabari kuripoti hali ya hewa. Wanakuambia Stamico hakikisheni mnalipa gawio la serikali. Huyo ni Biteko. Anakuambia punda hatarisha maisha ya Mwigulu Nchemba. Anakuambia mgololo kwa fufuka. Wanakuambia wananchi wa muomba JPM kufuatilia mchakato ubinafsishaji wa kiwanda hicho. Sawa sawa. Jamvi la Habari ukurasa wake wa nyuma anakuambia Coastal Union haina ugenini, anakuambia inapeleka majanga popote. Rais wa TFF aunga mkono juhudi za Simba Sport Club. Anakuambia raga nitafurahi Yanga ikifungwa angalau 6-0. Anakuambia Kajumulo, mpira wa Tanzania uongezwe watu wa mpira. Haya, twende katika gazeti la Majira. Wanakuambia polisi waomba ushirikiano kutokomeza ukatili Geita. Anakuambia Maalim Seif awatuliza vijana kuhusu Lipumba. Anakuambia Mgeja apumzika siasa, ajikita kwenye kilimo. Anakuambia mahakama yatupa mapingamizi kesi ya kupinga wakurugenzi. Anakuambia Waziri Lugola alia na dereva wa Lissu, ataja maswali matatu anayotakiwa kujibu kutokana na maelezo yake kujaa mashaka, afafanua madai ya kuondolewa CCTV na kutokuwepo kwa askari. TRA waendelea utafiti vyanzo vya mapato. Anakuambia Mwigulu anusurika kifo kwenye ajali. Dedi Sikonge afikishwa mahakamani huko Sikonge. Haya, Majira hapo anakuambia Yanga washtuka waiongezea dozi Simba. Anakuambia Solskjaer awaomba radhi Man United. Upelelezi kesi ya Wema wakamilika. Wanakuambia Kagame Cup 2019 kufanyika Rwanda. Simba Yanga waje kwa heshima taifa. Haya, gazeti la Mtanzania wanakuambia Lugola Lissu arudi nchini apambane na kesi yake. Sababu nne za Simba kuipiga Al Ahly ni hizi hapa. Bima ya afya kuwa lazima kwa kila mtu. Anakuambia muswada kupelekwa bungeni Aprili. Watanzania wanaotumia bima kwa sasa ni 33%. Wanakuambia TFDA yajitosa kuchunguza pipi hatari. Anakuambia Mwigulu asimulia punda alivyotaka kukatisha uhai wake. Na habari picha inaonekana hapa, Mwigulu Nchemba huyu hapa, mbunge wa Iramba huko akipata salamu. Haya, Chadema kufanya mikutano ya hadhara, ukurasa wa pili. Huku juu anakuambia makocha hawa kumaliza kikosi UEFA 2018 mpaka 2019. Anakuambia watumishi shirika la posta walilia OT. Maalim Seif ataka mdahalo wa Dr. Shein. Wanakuambia Lissu sasa abebeshwa upinzani 2020. Gazeti Rai katika ukurasa wake wa nyuma anakuambia makocha hawa kumaliza mkosi UEFA 2018 2019. Wanakuambia dakika 90 za moto Yanga pamoja na Simba. Hiyo ni Jumamosi. Haya, Sauti ya Watu Tanzania Daima anakuambia mkurugenzi OBC matatani, anakuambia Mgeja atundika dagula la siasa, mzuka wa Yanga Moro Spime. Anakuambia wabunge wamiminika kwa nabii wa ajabu. Waziri Kangi alikoroga sakata la Lissu, aibua mjadala mpya wa CCTV iliyonasa shambulio la Lissu. Wanakuambia punda chanzo cha Ajali ya Mwigulu. Mpenzi mtazamaji, gazeti hili hapa la habari Sauti ya Watu Tanzania Daima ndio linakamilisha magazeti nilikuwa nimekuandalia siku ya leo hii hapa Alhamisi tarehe 14 mwezi wa kwanza mwezi wa pili, mpenzi mtazamaji, ikiwa ni siku ya Valentine Day leo, siku ya wapendanao mwaka 2019. Tukutane kesho asubuhi na mapema hapa hapa. Asante kwa kuwa na mimi.